وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران، مرحبا بك رمضان رمضان، شهر الذكر والإحسان.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد وقفنا عند قوله سبحانه وتعالى حيث يقول: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إنا أنزلناه قرآنا عربيا لعلكم تعقلون. نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن وإن كنت من قبله لمن الغافلين. إذ قال يوسف لأبيه يا أبت إني رأيت 11 كوكبا والشمس والقمر رأيتهم لي ساجدين. إخواني في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Bwana Mtume rehma na amani zimfikie, jana tuliweza kueleza aya ya kwanza katika suratu Yusuf, tukaeleza vipi Allah subhanahu wa ta'ala aliapa na hurufu tatu alif lam ra. Tukaeleza kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala katika suratul Baqara akasema alif lam mim, alafu akasema dhalika alkitab. Hapa katika suratu Yusuf Allah subhanahu wa ta'ala anasema alif lam ra tilka ayatul kitab. Na tukaeleza maana ya ayat na tukaeleza maana ya kitab, tukasema kuwa maana ya kitabu katika Qur'ani ni maandishi, na maana ya ayati kuna mara mbili. Kuna maana ya kusoma maandishi yaliyoandikwa katika kitabu ambacho kwamba ni Qur'ani, na tukasema kuna aya kwa kwamba zinaitwa ayatul kauni, aya ambazo kwamba we mwenyewe ukiziangalia utaziona, ima ni aya ya viumbe vya Mwenyezi Mungu kama vile jua na mwezi, kama vile usiku na mchana, au ni aya katika maisha yako kama vile alivyosema Allah Subhanahu wa Ta'ala katika sura Yusuf, idh qalu la Yusuf laqad kana fi Yusuf wa ikhwati ayatun lisailin. Tukaeleza kuwa aya hizi ama vitu kama hivi ambavyo kwamba vinakuwa katika maisha yetu ni al-mubin, ni vitu viko wazi. Kabla sijaanza aya pili, kuna jambo nataka kulieleza kuhusu masala ya aya. Maana aya ni miujiza, na katika Qur'ani au katika maisha kuna vitu vinachanganya mara mbili. Kuna maana ya miujiza na kuna maana ya sihiri, au tunaweza tukasema lugha sahihi, kuna maana ya miujiza na kuna maana ya nahitaji kubadilisha vitu kama ugangaganga, nahitaji kizungu magic. Magic ni sihiri, kiini macho anaposema. Kuna tofauti baina ya miujiza na sihiri au magic. Miujiza ni kuwa Allah subhanahu wa ta'ala aamrishe kitu kibadilike kitu chengine asili yake. Hiyo ndio miujiza, kama vile alivyofanya Musa alayhi salatu wassalam, faalqi asaka fa idha hayyatun tas'a. Yani ile fimbo ilikuwa ni fimbo kweli ya Musa, sawa. Allah akataka kumuonesha Firauni miujiza, yani fimbo ibadilike kuwa nyoka alafu irejee ile fimbo. Hiyo ndio miujiza. Magic ni mtu abadilishe macho ya watu yaone kitu opposite yake. Hiyo ndio magic au sihiri. Sihiri yani saharu ayuna nnas, Allah alieleza katika ile masala ya Firauni. Yani mganga au mchawi au mtu anafanya magic, si ati atakuja aseme mimi nabadilisha hii fimbo iwe ni nyoka. Hawezi kubadilisha fimbo ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala aliumba fimbo ni fimbo, mpaka amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Au ukasikia mganga anaweza kubadilisha mtu kuwa kuku ama mbuzi, kama vile mbuzi za Nigeria mnazoziona. Mganga afanya vitu vyake, amebadilika kuku, mwanadamu aenda Ule ni urongo. Mwanadamu hawezi kubadilika kuku katu, kwa sababu Allah alimuumba ni mwanadamu, na kuku hawezi kubadilika kuwa mwanadamu kwa sababu Allah amemuumba kuku. Ila tu ni sihiri. Sihiri maana yake ni kutumia jini aje amvae au avae hichi kitu, wewe muone jini kuliko kuona hichi kitu. Fahamu? Yaani jini ana pawa, anaweza kukuvaa wewe. Jini anaweza kujigeuza kila nyama, anaweza kujigeuza nyoka. Kwa hivyo akakuvaa wewe, wewe ukawa ndani ya jini, akawa yeye akajitokeza rasmi kwa mimi ni nyoka, mkamwona yeye ni nyoka. Kama vile jini anaweza kufanya kipawa akaingia ndani ya mwili wako akakubadilisha wewe ukawa huna akili kama vile ulivyokuwa na akili, ndio ukawa ni mchafu, watembea ukaitwa mwendawazimu. Kwa hivyo ni tofauti ya ayatun ambapo kwamba ni muujizatun ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile Allah subhanahu wa ta'ala alipomwambia Musa atupe fimbo yake badilike nyoka, fakana hayatun tas'a. Fahamu? Hii ndio ilikuwa nataka kuongezea katika aya ya kwanza. Twende aya ya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Tafsiri kwa Kiswahili inasema inna, hakika yetu sisi, anzalnahu, tumeteremsha hiyo Qur'ani, Qur'anan ni yenye kusoma, arabiyan, kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, hakika nyinyi wanadamu mtatia akili kwa lugha ya Kiarabu. Hii ndio tafsiri ya Kiswahili. Twende katika maelezo. Maelezo, mtu anaeleza kadri ya elimu yake. Ndio tunaona watu wanagongana sana katika Qur'ani, mtu aweza kumwambia mwenzake huyu hii tafsiri hii ameitoa wapi? Kwa kadri ya elimu yako eleze. Na ndio Allah akasema katika aya zingine, Allahu a'lamu bimuradihi bi, si Allahu ya'lamu bimuradihi bi. Anayejua zaidi katika aya za Qur'ani, hata mtume ajui zaidi katika aya za Qur'ani isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Inna anzalnahu, hakika yetu sisi tumeteremsha Qur'ani. Swali litakuja, kwa nini Allah subhanahu wa ta'ala akasema inna, sisi? Na nahnu na'rifu anna Allah huwa al-ahad as-samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa nini Allah aseme kuwa sisi tumeteremsha Qur'ani? Allah kwa ngapi? Ama Allah yuko na timu, anafanya kazi na timu yake. Hii ni miujiza ya Qur'ani. Allah atakuthibitisha katika ulimwengu kuwa haitofika wakati wa kusimama kiyama ila mimi Allah aliyosema kwa kwamba ni maneno yangu ya Qur'ani, harufu moja itathibiti katika ulimwengu ionekane ikifanya kazi, harufu. Malasafi shadid, naweza kutoa mfano hapa Kenya kwetu, anapotoa sheria au anapozungumza seneta ambaye kwamba ni wa kaunti fulani, akizungumza kutoa sheria, wale wafuasi au wale wananchi watachukulia yale maneno ya seneta kulingana na ukubwa wa yule seneta. Bimaana seneta akiweka sheria kwa kaunti yake ya Nairobi, seneta wa Nairobi akasema kuwa kuanzia leo sitaki bodaboda zitembee, automatic ile sheria itakuwa mzito, ama kwa sababu ni seneta, lakini haitakuwa mzito kama mkuu wa sheria, Chief Justice, akisema kuanzia leo nataka bodaboda zote zishikwe zitembee, ya seneta itakuwa chini sheria yake. Kuna wengine watafanya kazi ya bodaboda kwa sababu seneta ni mdogo, kuna watu wana watu wakubwa zaidi ya seneta. Kwa hivyo Chief Justice akitoa sheria huwa imemshinda yule seneta, kwa sababu Chief Justice, mkuu wa sheria, ndio amemiliki sheria na ndio anapoa kushinda seneta. Kwa hivyo utaangalia ile power ya yule Chief Justice na ile language anayotumia yule Chief Justice. Mkuu wa sheria akitaka kuzungumza sheria atasema mahakama imetoa sheria, na seneta atasema jopo langu la seneta Au atoe sheria rais mkuu wa Kenya akitoa sheria kuwa sitaki bodaboda zitembee, hiyo sheria inachukuliwa vipi? Huwa ina uzito zaidi, kwa sababu rais ndio mkubwa wa wote, yeye ni komanda wa jeshi wa kila kitu. Kama vile juzi alipotoa sheria bodaboda zitembee na hazikutembea, viwanda maskrepu vifungwe, vilifungwa siku hiyo hiyo rais. Kwa hivyo tunachukulia maneno kulingana na yule anazungumza yale maneno na vipi anavyozungumza yale maneno. Rais atakapotoa sheria asemi mimi rais nasema kadha wa kadha, bali atasema serikali ya Kenya. Walitoa wapi mafundisho ya kuzungumza mkubwa atumie language ya serikali? Waliyatoa wapi? Kwa sababu serikali ilitungwa baada ya kuumbwa viumbe, lakini kuna kiumbe aliyoumba viumbe na akaiumba na hiyo serikali ambaye kwamba ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndiyo aliwafundisha wanadamu wazungumze maneno hayo kulingana na vyeo vyao. Allama al-insana bilqalam, allama al-insana ma lam ya'lam. Na ndio Allah akamfundisha mwanadamu wakati anapoeleza kitu atumie cheo chake cha ukubwa, na ile language anayotumia aitumie language ya ukubwa. Ndio ikawa rais akizungumza kitu anasema serikali, hasemi sisi rais au mimi na bunge langu, anasema serikali imesema. Serikali ni tamshi la watu wengi au la pote la sehemu la watu wengi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio alifundisha elimu akasema, inna, hakika yetu sisi, kwa kuwa Allah ni mkubwa wa kubwa, Dhul Jabarut. Kwa hivyo akitaka kueleza kitu anaelezea wanadamu kwa kutumia language ya watu wengi kwa kuonesha ukubwa wake, kama vile alivyosema inna anzalnahu fi lailatul qadr. Hii ni kwanza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatumia sifa ya watu wengi kuonesha ukubwa wake, yani ta'dhiman li nafsi, anaitukuza nafsi yake kwa ukubwa. Kwa jambo gani aliposema anzalnahu, tumeiteremsha hiyo Qur'ani. Katika Kiarabu vilma vina asili yake. Ukisema anzala, asili ya anzala ni nazala. Allah alitumia na kwenye hiyo nazala aliposema inna nahnu nazzalna dhikra, lakini hapa Allah Subhanahu wa Ta'ala akatoa katika asili ya kilima chenyewe kwa Kiarabu akakiongeza harufu moja ikawa badala iwe kile kilima cha harufu tatu, nazala kikawa anzala, akaongeza harufu moja ikaitwa arba'i. Ina maana neno likitoka katika asili yake lina maana tofauti na asili yake. Ukisema nazala huwa umeshuka, ni mtu ameshuka. Kama mimi nikiwa kwa gari nikishuka nitasema nazaltu, nimeshuka. Sawa, nina mzigo wangu boksi, boksi langu alitoshuka chini mpaka mimi niliteremshe. Ijapo ile boksi la mzigo litakuwa limeshuka, lakini alioteremsha nani? Ni mimi ndio nimeteremsha, halikuteremka lenyewe, bali mimi nimeteremka mwenyewe. Hiyo ndio lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo Allah aliposema inna anzalnahu, amemaanisha Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ametoa amri Qur'ani na aya zake ziteremke, lakini kuna mtu ameziteremsha, naye ni Jibril alayhi salatu wassalam, ndio aliteremsha aya za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa amri ya Allah kwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio Allah akatumia kilima cha anzalnahu, sisi tumeteremsha hiyo Qur'an, Qur'anan arabiyyan. Qur'anan arabiyyan sio Qur'ani, bali Qur'anan ni hali ya ile Qur'ani. Yani Allah akasema kwa nimeteremsha hichi kitabu cha Qur'ani kinasomwa kwa lugha ya Kiarabu. Swali litakuja ndugu zangu Waislamu, kwa hii Qur'ani, kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala aiteremshe Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu na yeye ndo alimuumba Mjaluo, akamuumba Mkikuyu, akamuumba Mswahili, akamuumba Mhindi, akamuumba Baniani? Huyu Baniani ama huyu Mkikuyu au Mjaluo atajuaje kusoma lugha ya Kiarabu? Na huyu Allah ndo alimuumba na akaumba hizo lugha. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala ateremshe Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu? Kwa nini?
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni Mwarabu? La, kuna sababu nyingi Allah alichukua lugha ya Kiarabu akaitumia ndio maneno yake ya kuzungumza na mtume wake sallallahu alaihi wasallam. Moja katika sababu za Allah subhanahu wa ta'ala kuiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndio lugha tutaenda zungumza sisi peponi. Kwa hivyo ikiwa ni lugha ambayo kwamba tutaenda zungumza sisi peponi, bimaana mpaka tujifundishe tukitaka kwenda peponi, au sio? Lakini ikiwa wewe ni Mjaluo hujaketi na Mwarabu au ni Mkikuyu, utajifundisha wapi lugha hiyo? Mkumbuke Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimuumba Adam alayhi salatu wassalam. Baada ya kumuumba Adam alimwambia, mimi nilikuumba kwa mikono yangu sharifu mitukufu, nikakuvivia katika mwili wako roho, nikawaamrisha malaika wakusujudie. Namna ya kuamrisha malaika wakusujudie, waallama Adama al-asmaa kullaha. Mtu wa kwanza ambaye kwamba amefundishwa mwalimu wake ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ni Adam alayhi salatu wassalam. Bimaana kumfundisha majina ya kitu, alifundisha kwa lugha gani? Allah alifundisha Adam kwa lugha ya Kiarabu. Ushahidi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia sisi tukifa tukiingia peponi tutazungumza kwa lugha ya Kiarabu. Kitu cha kwanza Allah alipomuumba mwanadamu alimwambia nini? Ya Adam uskun anta wa zawjuka aljanna. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimfundisha Adam lugha, akamfundisha Adam maneno ya vitu kwa lugha ya Kiarabu, akamtia peponi, akawa kule peponi anazungumza Kiarabu. Huyo ni Adam alayhi salatu wassalam. Je, mimi na wewe ambaye kwamba ni Wakamba na Kikuyu, kuna kitu kinaitwa genes. Hii watu walitoka katika Qur'an kwenye biolojia. Genes, kila mwanadamu anazaliwa na mamake na babake. Umefahamu? Lakini mwanadamu kama huyo akizaliwa na babake na mamake, jina katika birth certificate anaitwa Muhammad Farid. Babake anaitwa Farid, anaitwa Muhammad. Umefahamu? Kwa hivyo atanasibishwa huyu mtoto na baba, kabila lake la baba, ama sio? Lakini nyinyi wanadamu mnasema mtoto anazungumza lugha gani? Mnaita mother tongue. Kwa nini mwite mother tongue na huyu mtoto amenasibishwa na baba? Kwa nini mwite mother tongue? Miujiza ya Qur'ani, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuthibitisha Qur'ani inafanya kazi kwa nyinyi wanadamu. Bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala alipomuumba Adam, alimtia Adam ndani ya pepo, akawa anazungumza lugha yake ya Kiarabu ndani ya pepo, kama vile mimi na wewe tukirejea peponi. Iwapo ile pepo wamekhtalifiana wanachuoni, sio pepo hiyo, lakini imeitwa kwa jina la pepo kwa ushahidi wa aya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtu wa kwanza aliyeumbwa baada ya Adam alikuwa ni Hawa. Hawa ndiyo mother, ndiyo mama wa viumbe vyote, na ndio ikawa sisi mimi na wewe tunarejesha lugha anayozungumza mtoto kwa jina la mother tongue, tunarejesha kwa Hawa, alafu Hawa anarejesha kwa mzee mwenyewe kwamba ni Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona ummati Muhammad ni karne ya mwisho, na ndio karne ambayo kwamba watakaoingia peponi wa kwanza. Wacha niwarejeshe lugha yao ya zamani wapate kuijua, waikumbuke, la'allakum ta'qilun, la'allakum ta'qilun, yani huenda wakati akili kwa nini Qur'ani ikateremshwa lugha ya Kiarabu. Sababu ya kwanza ni hiyo, bimaana Allah Subhanahu wa Ta'ala amerejesha kitu katika asili yake. Hii ni viumbe wa mwisho, amewarejesha katika asili yenu, lugha yenu ya kwanza, akamteremshia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Qur'anan Arabiyan, kitabu cha kusoma lugha ya Kiarabu. Sababu ya pili, wenyewe wanasema lugha zote, wewe uwe ni Msomali, uwe ni Mzungu, uwe ni Mjaluo, uwe ni nani, lugha zote asili yake ni Kiarabu. Asili ya lugha, tamshi unalozungumza la Kiarabu, kwa sababu lugha ya kwanza ilikuwa ni lugha ya Kiarabu ndani ya pepo, Adam alayhi salatu wassalam akiizungumza na dhuria wake.
Fahamu? Kwa hivyo lugha ya kwanza ambayo kwamba imezaa lugha zingine zote ni lugha ya Kiarabu. Siku moja kulikuwa na mwanachuoni mmoja ameketi. Ni kisa ambapo kwamba ni wakia, sio kisa cha mtume na sahaba. Ni alim mmoja ambaye kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpatia ilman wa hikma. Kukaja mzungu mmoja akawa atakuchallenge mwanachuoni. Na ndiyo katika elimu mtu anaweza kupatiwa elimu lakini akanyimwa kitu inaitwa wisdom, hikma. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha mwanadamu asome elimu, lakini akamwambia elimu sio kheri kama kupatiwa hikma. Hikma ni wisdom. Maana hikma ni kukichukua kitu kwa uzuri wa kile kitu. Yaani ukitaka kumwadhibu mtoto wako au mwanafunzi, mwadhibu kwa adhabu ambapo kwamba mwanafunzi ataridhika kwa mimi nimeadhibiwa kwa makosa na nastahili kuadhibiwa hivi. Hiyo ndio hikma. Yaani kama mfano mwalimu anapomchapa mtoto kikoto akalia, yule mwalimu hamchapi kwa kumwonea, bali anapenda ashike kusoma. Kwa hivyo anatumia njia ya kumchapa apate uoga yule mtoto apate kusoma. Ndio ukiwa mkubwa ukipata ile elimu unajua ubora wa mwalimu, ukasahau vile alivyokuadhibu. Hiyo ndio hikma ya mwalimu. Kwa hivyo bwana alipatiwa hikma. Akaja bwana mmoja mzungu akataka kuchallenge na Qur'ani kama vile wengine wanavyo challenge Qur'ani wanasayansi. Akamwambia, wewe wanachuoni, nyinyi mnasema kuwa Qur'ani ma farratna fil kitabi min shay'in, hamkuacha kitu chochote, na mkasema kuwa Qur'ani ni lugha ya Kiarabu, na mkasema kuwa lugha ya Kiarabu imetoa lugha zote. Akamwambia naam, imetoa lugha zote, ndio asili ya lugha, ndio imetoa lugha zote, hizi lugha zingine ni branches. Akamwambia nataka unitolee basi ushahidi katika Qur'ani au katika lugha ya Kiarabu, lakini nataka katika Qur'ani mimi. Yule mzungu alikuwa kuna kama kibanda hivi ama soko hivi, akachukua tu kitu kimoja, tunda moja pale, ikawa lile tunda ni ndizi. Akamwambia nataka unipatie jina la hili ndani ya Qur'an. Kuna maswali mengine yataka ukiajibu siajibu kielimu, bali ajibu kihikma, yaani umridhishe yule ambaye kwamba anakuuliza. Ni kama mfano watu wengi hapo penda sana kuniuliza mimi, lakini hawamuulizi imamu wao Ustadhi Awadi. Nishaulizwa maswali mingi mimi na vijana, lakini mimi huwajibu kulingana na ile hali walioko. Waliyadhu billah, na Mungu atuepushe na Mungu atuhifadhi. Huenda kijana akakukuta wewe labda ni shekhe au ni nani au ni alim, wapiga vitu vyako komiti. Kijana akaja kuuliza ustadhi, na yeye komiti ana shavu. Ustadhi, vipi rada? Poa rada. Takuuliza swali, muulize swali. Mgokaa haramu ama halali? Aya, nimjibu vipi mtu? Ustadhi yuko shamba na yeye yuko shamba, utamjibu vipi? Ukimwambia ni haramu, akwambia mbona ustadhi chafu limefura hivi? Ushajitia mtegoni. Sawa? Na ukimwambia kuwa ni halali, atakuuliza sawa, kwa sababu yeye mwenyewe tayari afanya nini? Yuko ndani yatumia. Mfuate ustadhi wangu kamuulize swali hilo. Unafahamu? Au wengine wana maswali, na hili swali limekuja linaulizwa sana, mtu anakuja kuuliza kwa sababu na ni nzuri kuuliza, lakini yule anayeulizwa atakawe na ilmu na hikma, na hikma ndio bora. Man yuta al-hikma faqad utiya khairan kathira. Usimwambie mlevi kwa wewe ukilewa hufai kuswali siku 40. Umemwambia nini? Ndio hadithi ipo, lakini umemwambia nini? Umemwambia siswali. Ah, kama usiswali, excuse, okay. Aswali siku 40. Au kamwambia kijana, unajua huu ni mraibu wa mgokaa, ukamwambia bana wewe waswali nini na wewe mtu wewe tusukara wewe mlevi wala mgokaa wala jaba wewe, alafu hajasukutua swali waswali nini? Ah. Kuna watu wana elimu lakini hikma wamekosa. Umemwambia nini yule mtoto ama yule kijana? Mwambie ukipiga jaba usiswali, ndio vijana kupiga jaba uweka sambu sana namna hii. Akaendelea adhani, niko jaba baadaye, niko jaba baadaye. Ushamwambia bana ukila jaba au ukifanya hivi hufai kuswali. Nani amesema hivi? Innal hasanati yudhhibna sayiati dhalika dhikra lidhakirin. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala ameweka mlango wa tauba, bado uko wazi.
Piga chupa, mimi nikachukua kile kisoda nkaramba, si nimeramba pombe. Kwa hivyo nani afai kuja kuswali? Ni ustadhi aliyoramba kisoda ama ni yule aliyokula? Si kisoda kile ambacho mnafahamu nyinyi, kisoda cha soda cha pombe. Kwa hiyo ukiamba visoda watu wafikiria vitu vingine. Fahamu? Kisoda kile cha soda cha pombe, mimi nimekiramba na mtu amekula chupa mzima akanywa pombe, nani ambaye kwamba afai kuja kuswali? Unafahamu? Kwa hivyo katika jawabu la swali mtu anapoulizwa atakatumie vitu viwili. Kwanza atumie elimu alionayo, alafu atumie na hikma. Aangalie hikma ni kumwangalia yule ambaye kwamba anauliza anapendelea nini kwako, na wewe ile jawabu ataka kumpeleka wapi huyu mtu, atakumpeleka right ama left? Unafahamu? Kwa hivyo bwana alikuja kwa huyo shehe mwanachuoni akamuuliza swali kama hilo, na yule mwanachuoni alikuwa na hikma, akajua huyu ni swali la kunijaribu, sio swali ataka kujua. Kwa hivyo ikiwa ataka kunijaribu na mimi nimtumie majaribio, akamwambia sawa, nitakupa jina lake. Kizungu mwahitaji hiyo ndizi banana. Akamwanzia audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, la uqsimu biyaumil qiyama wala uqsimu ayahsabu linsanu an lan najmaa bala qadirina ala an nusawiya banana. Mzungu akatoka akaelekea nenda zake. Yaani yule mwanachuoni alitumia hikma kwa sababu anajua huyu mshenzi anataka kunijaribu mimi na Qur'ani yangu. Kwa hivyo akitaka kunijaribu na mimi nimpeleke wapi? Banana haijamaanisha kuwa ni ile ndizi, la, lakini maana yake pia imemaanisha ni ndizi, wala hakukufuru. Hii aya inasema, Allah anasema la uqsimu biyaumil qiyama, Allah anaapa na siku ya Kiyama. Wala uqsimu binafsi lawama, na Allah anaapa na nafsi yenye kujilaumu. Ayahsabu linsanu an lan najmaa idhama, mwanadamu anafikiria kuwa hatuwezi kuzikusanya vidole vyake. Mwenyezi Mungu akamwambia wacha vidole vyote, bala qadirina ala an nusawiya banana. Yaani banana imefanana na jina lao la kizungu banana, lakini maana yake ni hizi fingerprints, sawa? Lakini yule mwanachuoni alimjibu hikma na usawa na maana hiyo aya. Nenda ukawaulize wasomi wote wa kibiolojia, vitamini iliyoko ndani ya ndizi na mkono wa mwanadamu upime, ions iliyoko katika mkono wa mwanadamu ni sawa, ama nenda uka Google, ni sawa anayekula ndizi ni kama kwamba amekula mkono wa mwanadamu. Iron, vitamins zilizoko ndani ya ndizi, nenda ka Google. Hii ndio miujiza ya Qur'ani na hikma Allah Subhanahu wa Ta'ala akikupa. Maana yake sio hivyo, lakini undani wake kisayansi wenyewe wanasema hivyo, iron zilizoko ndani ya mwili wa mwanadamu hasa kwa mkono ni equivalent na iron zilizoko au vitamins zilizoko ndani ya ndizi. Hii ni muujiza ya Qur'ani. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaiteremsha Qur'anan Arabiyan, Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, la'allakum ta'qilun, huenda nyinyi kufanya akili. Sababu ya pili ni kuwa Qur'ani ikitoa neno katika Qur'ani, hata kama halina maana ya dhahir, ndani yake lina maana yake, kama banana. Banana tafsiri yake ni fingerprint, yaani bimaana Allah amehakikisha kuwa nyinyi duniani mtatumia fingerprint zenu kila mahali, kwa sababu fingerprint yako na ndugu yako hazifanani. Leo katika ID passport ni fingerprint. Yule mwanachuoni alipomjibu yule mzungu kwa banana, maana yake kwa lugha yenu ni ndizi, pia hapa kumetajwa banana. Nenda kaangalie vitamin za banana na mkono wa mwanadamu, ayo na ambazo kwamba nazo zote ni equal. Kwa hivyo lugha ya Kiarabu inajibu jawabu lote la mtu ambaye kwamba ataka kujibiwa katika lugha yake. Hiyo ni ya kwanza. La pili, lugha ya Kiarabu Mwenyezi Mungu amechagua ndio lugha ambayo kwamba haina kasoro kama lugha zingine duniani. Nyinyi sasa hivi mnatumia lugha gani?
Kizungu.
Kizungu ndio lugha, ama sio? Mimi Kizungu nikitaka kuongea na huyu mwenzangu ambaye nazungumza naye, nikimwambia njoo, nitasema nini? You come. Nikitaka kuwaita nyinyi wawili, you two come. That is a broken language, my friend. Sio kusema you two come, mtasema hivyo hivyo, you come. Mwanamume you come, mwanamke you come. English is a broken language, my friend.
Nothing like English. Nyinyi mnaithamini kwa sababu hamjui maana yake. Dhamiri ya Kiarabu ukitaka kuzungumza na mtu mmoja, kama ni mwanamume utamwambia anta, ikiwa ni mwanamke anti, si you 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 you, anti. Ikiwa ni wawili antuma, ikiwa ni wengi antum. Kwa hivyo hata mtu ambaye kwamba yuko kando atajua huyu jamaa yazungumza na mwanamke, huyu jamaa azungumza na mtu mmoja, huyu mtu azungumza na watu wawili, huyu mtu azungumza na watu wengi. Hiyo ndio Qur'an. Inna anzalnahu Qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Kuna maana nyingi kwa nini hikma ya Allah akaiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Nikimalizia, Kiarabu kuna neno moja lakini lina maana karibu elfu kulingana na ile hali ya kile kitendo. Kwa mfano, nyinyi mmepitia madrasa kama ni alif b, ukisema dharaba maana yake ni amepiga.
Amepiga.
Sawa. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu atakuonyesha Waarabu dharaba haina maana ya kupiga vile mnavyodhania nyinyi. Dharaba ina maana ya kupiga ulivyodhania wewe. Mwarabu akamwambia wadhribuhunna wahajuruhunna wadhribuhunna, hawa wanawake wenu wakileta kelele nyingi wapige kidogo, sio kwa kuumiza, ndio dharbu. Sawa. Allah akataka kuonyesha lugha ya Kiarabu hiyo dharaba pia haitumiki kupiga, hiyo wenyewe Waarabu hamjui, bali yatumika kwa hali nyingine. Kwa mfano, for example, daraba Allahu mathalan lilladhina kafaru imra'ata nuhin wa imra'ata lut wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu imra'ata fir'aun wadrib lahum mathalan. Hiyo si kupiga kwa mkono, bali ni kwa mfano. Lugha ya Kiarabu. Allah akaichagua lugha ya Kiarabu kwa sababu neno moja linaweza kuwa nyote nyinyi Arab country, lakini Waarabu wenu uko tofauti. Kwa hivyo Allah akachagua lugha ya Kiarabu kwa sababu kila Mwarabu ana neno lake linamaanisha kando. Dharaba Kiarabu cha Arabuni ni kupiga, cha Saudia, lakini ukienda Misri ukisema dharaba nikaambia umempigia mtu mfano. Na ndio Allah katika masala ya kupiga alipokuwa Misri, yani alipokuwa akimwelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam visa vya Misri kama vile Musa, hakutumia kilima cha dharba hata mara moja katika Musa, bali alisema fawakaza Musa fakadha alayhi. Fawakaza, hiyo ndio lugha inayotumika ndani ya Misri maana ya kupiga. Musa akampiga yule jamaa akamuua. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala akaichagua hii lugha ya Kiarabu kuwa ni lugha yenye fani, ni lugha yenye maana nyingi. Yaweza kuzungumza na Mwarabu wa Yemen akamaanisha hivi, akatoa neno lingine same same kwamba linamaanisha hivi, akazungumza na Misri, akazungumza na Kuwait. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala kwa hikma yake ya Kiarabu. Mwisho akataka kuonesha Waarabu kwa mimi nimewateremshia hii Qur'ani lugha ya Kiarabu, sio kwa maana nyinyi mtaielewa lugha ya Kiarabu. Hakuna Mwarabu anayezaliwa akaijua kusoma Qur'ani mpaka ile madrasa na yeye ni Mwarabu. Ndio Allah akaambia la'allakum ta'qilun. Wewe ni Mwarabu lakini huwezi kusoma hii Qur'ani kwa sababu ni miujiza na ni lugha ya Kiarabu, mpaka upitie madrasa usome alif b t t j na wazungumza Kiarabu madhatanki yako. Na ndio Allah akataka kuonesha Waarabu kuwa sijasema hii ni lugha ya Kiarabu mkaifananisha kama lugha yenu. Hii ni lugha ya Allah subhanahu wa ta'ala. Akawaletea vilma ndani ya Qur'an, Waarabu wakashindwa kutafuta maana hiyo vilma. Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wasamai wat-tariq, Waarabu walijiuliza asamai tunajua ni mbingu, lakini tariq ni nini? Sisi tunajua matar ni mvua, tunajua nyota ni nyota zaitwa an-najmu Kiarabu. Sasa tariq nini? Waarabu wakashindwa. Ndio Mwenyezi Mungu akasema, ewe Muhammad, wama adraka matariq. Hawa wakikuuliza matariq ni nini, kwa sababu lugha ya Kiarabu lakini hawajui, waambie ni nini? An-najmu thaqib. Kwa hivyo ni lugha ya Kiarabu, lakini si ati wewe ndio ni Mwarabu ukaijua kusoma Qur'ani, la, ni lugha ya Kiarabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waarabu walipoteremsha hizi aya, Allah aliposema wasamai wa fakihatan wa habba, Waarabu walijua kilima cha fakiha kwa sababu wapenda sana kula maapple, matunda, maapple ni fakiha, lakini wakashindwa kujua kilima cha haba maana yake nini, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza maana haba.
Inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun, yani aliye Mwarabu afikirie kwa nini Allah akateremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, na asiye Mwarabu ajiulize kwa nini mimi lugha yangu tofauti, lakini Allah akaiteremsha lugha ya Kiarabu ili mtumie akili zenu kufikiria. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ila liqa.
أهلا وسهلا يا رمضان، شهر التوبة والغفران. مرحبا بك رمضان، رمضان شهر الذكر والإحسان.